Mkuu wa wilaya ya LongidoMkoani Arusha, Salum Kalli, ameendelea na kliniki ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi wilayani humo, ambapo siku ya leo Mheshimiwa Kalli ametembelea kata ya Matale yenye jumla ya wakazi 9,000. Moja ya sehemu aliyotembelea ni ujenzi wa nyumba ya walimu kwa nguvu za wananchi iliyopo kijiji cha Matale B yenye jumla ya vyumba 4.
Fedha ambazo zimetumika hapa, na unaona jengo limesimama vizuri, na kwa kiwango cha fedha ambazo zinatakiwa zikamilisha hapa, mimi nakuelekeza nenda kwa mkurugenzi mkakae naye na mheshimiwa diwani, na wewe upate nafasi muktasari wa serikali ya kijiji hapa, lakini nenda kwa ofisi ya mkurugenzi, na nataka mkurugenzi atume timu kwa maana ya engineer aje afanye tathmini hapa ili tuweze kumaliza ni kiasi gani cha fedha katika mapato ya ndani ya halmashauri iletwe fedha hapa tumalizie. Na mimi nitamweleza mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri wa madini pia, kwa sababu kata yetu hii ni kata muhimu sana. Kwenye kijiji hichi cha Matale B ni muhimu sana. Tunapokuwa tumekamilisha hii nyumba, hawa walimu watakaa vizuri kwa amani, kwa utulivu. Anatoka hapa amelala vizuri, anakwenda kufundisha watoto wetu hapa. Na angalieni mazingira yalivyo. Huku kote akiangalia ni pori tu. Lakini bado kuna watoto wanasoma hapa. Bado kuna wazazi wanaleta watoto hapa. Manake na walimu wakiwa katika eneo bora ndipo watakapokwenda kufundisha vizuri zaidi. Sasa sisi sote Malaigwana ni mko hapa, viongozi wa kimila mlioko hapa, lakini najua tutampata mwenyekiti wa kijiji mara baada ya tarehe 27 mwezi wa 11, huu mwezi unaoanza kesho. Na imani mkurugenzi huko hapa, nendeni mkakae ili ifikapo Disemba, aidha kama sio kumaliza basi tuwe kwenye hatua za kwenda kumaliza. Fedha zipo, fedha zipo. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan analeta fedha kwenye elimu, mnafahamu. Lakini ukiacha hiyo, angalieni fedha ambazo anazielekeza kwenye mipango ya maendeleo. Katika makusanyo ya halmashauri, 40% katika mapato yetu ya ndani inatengwa kwa ajili ya maendeleo. Sasa hii iwe ni sehemu katika ile mapato ya 40%, tengeni, kaimu afisa elimu huko hapa, tengeni mje mmalizie hapa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuja kuungana na mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa chama wa wilaya, tuje hapa, tuje tuone material yameshuka, kama ni fundi yule amekuja hapa aanze kazi tuweze kumaliza.
Mollel, mwalimu mkuu shule ya msingi Mtoto. Tulikuwa na mradi huu wa maji ambayo ilifadhiliwa na shirika la Convoy of Hope Tanzania. Nafikiri makao makuu yao yako Marekani. Wakaja hapa wakaanza na msaada wa chakula, lakini waliona kwamba hatuna sehemu pa kuhifadhia, wakajenga jiko. Wakawa walivyoona tuna changamoto ya kuchukua maji kule michangani, wakaamua kutuchimbia kisima cha maji. Walivyochimba kisima hiki hapa cha maji, wakatuwekea umeme wa sola. Kipindi hiyo bado umeme huu wa TANESCO bado hujafika. Tukatumia, baada ya muda ikapata shida, pampu ile iliungua. Baada jana juzi wakaja wakaangalia hapo wakasema ni miundombinu iliyotumika haikuwa imara. Lakini baada ya kuwa wameleta pampu nyingine inatumia njia mbili ya umeme na sola. Lakini walivyoleta huu wa umeme na sola, sola hizi zikaonekana ni ndogo, zinahitajika 6 ndio iweze kusukuma ile pampu. Lakini tayari sisi kama shule na kijiji tulishafanya miundombinu yote kwa ajili ya umeme. Unaona? Sasa tukaleta hapa mafundi wale wa kwao washirika wakaja wakaunganisha jana hiyo, wakatuunganishia na pale tutaona box, control box kwa ajili ya kupump maji. Hapa shida iliyobakia moja tu ni TANESCO, na nimeshawasiliana nao kwa ajili ya kuruhusu umeme ufike hapa maji ya pump. Yaani maana wangesharuhusu hata leo, na maana saizi maji yangekuwa yanamwagika hapa.
Aidha, Chama cha Mapinduzi wilaya hiyo kupitia kwa mwenyekiti wake Papaa Nakuta Mollel kikampongeza Mheshimiwa Kalli kwa kufuatilia karibu miradi ya maendeleo na kumtaka yale yote aliyoyaagiza yafanyike kwa wakati.
Mheshimiwa DC, mimi binafsi kwa niaba ya chama chetu nikupongeze sana kwa aina unavyofuatilia mradi na maendeleo katika wilaya yetu ya Longido. Mimi nafurahi sana unavyofanya hivi kusimamia na naposhuhudia inapotekelezwa ilani ya chama chetu nakuwa na furaha kubwa sana. Kwa hiyo nikupongeze pia, lakini nikupongeze wananchi wa kata hii, viongozi wa kata hii. Nguvu ya wananchi ilionekana pia pale.
Imeonekana, lakini pia imeonyesha kwamba viongozi ambao walikuwa madarakani, diwani na mwenyekiti wa kijiji, ni aina ya viongozi ambao walikuwa wanajua kazi yaliyoomba wananchi. Sasa tunakwenda kuwataka pia viongozi ambao wataenda kusaidia wananchi kufikiria changamoto ya wananchi katika maeneo vijiji vyao na katika kata zao. Baada ya pongezi hizo, nilikusikia DC pale ulipokuwa unatoa maelekezo. Na ulitoa maelekezo kwamba kupitia fedha za ndani kwamba jengo hili limalizike. Sasa DC, kwa hilo mimi binafsi niliguswa sana na mazingira ya jinsi walimu wanaofanya kazi na mazingira magumu sana. Kwa hiyo nikutake sana Mheshimiwa DC, kama ulipoelekeza kwa muda ambao ulisema jengo hili limalizike pia haraka, na kwa sababu nimefika hapa na umefika hapa pia, yafanyiwe haraka sana hiyo kupitia mapato ya ndani, kwa sababu jiografia ya Matale B, ukienda Wosi Wosi Magadini kule, yako maeneo ambayo ni muhimu sana kupewa kipaumbele kulingana na jiografia ya maeneo hayo. Kwa hiyo unaweza ukaambisha kijiji cha shule ya Robomba fedha, shule ya wapi ambayo iko karibia na makao makuu, ili kutatua changamoto kama haya. Kwa hiyo nikuombe sana kama ulipoelekeza, na nikushukuru sana kwa maelekezo yako. Fuatilia.
Ziara ya mkuu wa wilaya inaishia hapa kwa kukutana na wanafunzi na kuzungumza nao. Kijiji cha Matale B kina jumla ya wakazi 6,033 na shule za msingi zikiwa ni mbili, Emoru Toto pamoja na Emesera.
Sisi tumekuja kwanza tumpongeze sana mwalimu wenu na walimu wote kwa kufanya vizuri. Yaani nyinyi ni miongoni mwa shule bora inayofanya vizuri katika halmashauri ya Longido, zaidi ya shule 46. Kwa kweli wanangu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na mmenifurahisha, mna mwimbo mzuri, mwimbo wa uzalendo, mwimbo wa ujamaa, mwimbo wa undugu. Mnatuonyesha kwamba nyinyi msome kwa bidii, wazazi wawaache msome, lakini mshirikiane, muwe na umoja, na viongozi wawaendelee kuwalea na wazazi wawaache mfikie ndoto zenu. Mungu awabariki sana. Hizi hela hizi ni za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Amezitoa mbele yenu shule ya msingi ya Murutoto. Hizi hela na wakabidhi, mumkabidhi mkuu wa shule aende akanunue mchele, alafu mheshimiwa diwani unaleta mbuzi kesho, watoto wangu wanakula mchele wali hapa. Yaani nenda katafute mbuzi, hawa watoto wangu hawa. Hela mheshimiwa rais ameshatoa, mwalimu anakwenda kutafuta mchele, uje hapa wafurahie uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wafurahie.
Watoto makofi mengi sana.
Mkabidhini mwalimu wenu.